أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يا من دلع لسان صباح بنطق تبرج وسرح قطع الليل المظلم بغياهب تلجلج وأتقن صنع الفلك الدوار في مقادير تبرج وشعشع ضياء الشمس بنور تأجج. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taban, tukiwa katika kuzungumzia mada ambayo inayosema kaifa sara Aliyun khaira albariya wa afdal sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna shaka ya kwamba Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi ni khairul bariya, na hatuna shaka ya kwamba Ali ibn Abi Talib ni mbora kuliko masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini swali la kujiuliza, kaifa sara Aliyu khaira albariya, Ali ibn Abi Talib amefikaje kuwa ni khairul bariya, kuwa ni kiumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wa afdal sahabati rasulillah, Ali amekuwa vipi ni sahaba bora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Hii ndiyo itakuwa mada yetu katika siku ya leo. Tukimwangalia Sheikh An-Nabai Al-Araki anaelezea sababu zilizoweza kumfanya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi kuwa ni khairul bariya, kuwa ni sahaba au kuwa ni kiumbe bora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kuwa Ali ibn Abi Talib ni afdalu sahabati rasulillah, kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wengine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sheikh An-Nabai Al-Araki anaanza kueleza sababu zilizomfanya Ali ibn Abi Talib kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wengine. Sababu ya kwanza, anasema Sheikh An-Nabai Al-Araki, Ali ibn Abi Talib kuwa ni sahaba bora, anasema huwa imanuhu billahi wa rasuli. Sababu iliyomfanya Ali kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wengine wa Mtume Muhammad ni ile imani yake aliyokuwa nayo Ali ibn Abi Talib kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ya kwanza anayoieleza Sheikh An-Nabai Al-Araki iliyomfanya Ali kuwa ni sahaba bora, kuwa ni khairul bariya. Imani aliyokuwa nayo Ali ibn Abi Talib, alikuwa na imani ya daraja ya juu kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akamsifu Ali ibn Abi Talib akisema, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Innal ladhina amanu, kilichompandisha Ali kuwa ni khairul bariya kwa sababu Ali ni katika innal ladhina amanu, ni katika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakuishia katika kumwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakatenda mema. Kwa hiyo kilichompandisha Ali ibn Abi Talib na kumtofautisha na masahaba wengine ni iman aliyokuwa nayo. Na tunaposema kwamba Imamu Ali alayhi salam ni bora kuliko masahaba wengine kwa kupitia njia ya iman, hatumaanishi ya kwamba masahaba hawakumwamini Mwenyezi Mungu, la, hatumaanishi hivyo. Lakini imani ya Ali ilikuwa ni zaidi kuliko masahaba wengine. Tukimwangalia sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anaelezea imani yake.
Lakini imani yake haikuweza kufikia imani ya Ali. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimaliza kuswali swala ya asubuhi. Alipomaliza kuswali, fanadhara ila shabi fil masjid, akamtizama sahaba wake mmoja alikuwa ndani ya msikiti. Yule sahaba wa huwa yakhfiqu wa yahwa birasihi musfarran launuhu bil ibada, rangi yake imebadilika kwa ibada. Mtume Muhammad, yule sahaba qad nahifa jismuhu, mwili wake ukawa umekonda kwa sababu ya ibada. Wagharat ainahu fi ra'sihi, na macho yake yameingia ndani yule sahaba. Mtume Muhammad alipomwona yule sahaba, faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, kaifa asbahta ya fulan, ewe fulani, umeamkaje wewe? Mbona rangi yako imebadilika? Mbona macho yako yameingia ndani? Mbona umekonda? Faqala, yule sahaba akasema kumwambia Mtume, asbahtu ya Rasulallah muqina, nimeamka ewe Mtume hali ya kuwa nina yaqini mimi. Faajaba Rasulullahi min qawlihi, Mtume akashangaa na kauli ya yule sahaba. Mtume akasema, inna likulli yaqinin haqiqatan, kila yaqini ina jambo. Fama yaqinuka, yaqini yako ni ipi wewe? Faqala, yule sahaba akasema, inna yaqini ya Rasulallah, hakika yaqini yangu mimi ewe Mtume, huwa alladhi ahzanani, imenifanya mimi nikose furaha ya Rasulallah, wa ashara layali, na imenifanya mimi nikeshe usiku nisilale. Faazaftu nafsi ani dunya wa ma fiha, imenifanya nijitenge na dunia, niichukie dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kaanni andhuru ila arshi rabbi, ya Rasulullah, ewe Mtume, mimi nipo duniani lakini nikana ya kwamba naitizama arshi ya Mwenyezi Mungu live naiona. Waqad nusiba lilhisabi wa hushira alkhalaiq, na nipo duniani kana natizama viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinavyofufuliwa. Wa ana fihim, najikuta na mimi nipo ndani yao. Wa kaanni andhuru ila ahli aljanna, yafikia wakati mimi nipo duniani kana ya kwamba ninawaona watu wa peponi, yatanaamuna fil janna, wana relaxi, wanakula vizuri ndani ya pepo. Wayataarafuna ala alaraiki yattakiun, na wanakaa katika masofa ya peponi. Mtume, nimefika katika daraja hilo la imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akampongeza yule sahaba akasema, hadha abdun nawwara Allahu qalbahu bil iman, huyu ni mwanadamu, huyu ni kiumbe, huyu ni mja ambaye alifika katika steji la iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameung'arisha moyo wake kwa iman. Lakini huyu sahaba amefika katika daraja la iman, hajaweza kumfikia Ali ibn Abi Talib katika daraja la iman. Yafikia wakati Imamu Ali alayhi salam anasema kuambia umma, lau kushifa liyal khita'u mazdadtu yaqina, lau ingeondoshwa pazia katika macho yangu nikaonyeshwa kwamba huu ndio moto, nikaonyeshwa kwamba hii ndiyo pepo na huyu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mazdadtu yaqina, yaqini yangu isingeweza kuzidi wala kupungua. Yaqini yangu na imani yangu niliyokuwa nayo mimi na moto au na pepo au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani haitoweza kuzidi wala kupungua, ni hii hii, haitoweza kubadilika. Ni tofauti na masahaba wengine. Masahaba wengine wakionyeshwa pepo, wakionyesha moto, imani yao inabadilika, lakini imani ya Ali ibn Abi Talib itakuwa iko pale pale. Kwa hiyo Sheikh An-Nabai al-Araki anatuambia ya kwamba Kilichomfanya Imamu Ali alayhi salam an yakuna khairul bariya wa afdalu sahabati rasulillah ni imani aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Imamu Ali alayhi salam anasema katika maneno yake yanayodhihiri ya kwamba atofautiana na masahaba katika upande wa imani. Imamu Ali ni bora kuliko masahaba wote wa mtume. Anasema ma abadtu rabbi shauqan fil janna, sijamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aniingize peponi, la wala khawfan minan nar, na wala sijamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tu asiniingize motoni, la. Mimi sijamwabudu Mwenyezi Mungu katika upande huo. Simwabudu Mwenyezi Mungu swala tano na wala sifungi kwa ajili Mwenyezi Mungu aniingize peponi, hapana, au asiniingize motoni, hapana. Abadtu rabbi, mimi nina imani na Mwenyezi Mungu, ninamwabudu Mola wangu, liannani wajadtu ahlan lilibada faabadtuhu, nimemsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikamkuta anastahiki kuabudiwa, nikamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama imani alikuwa nayo Imamu Ali alayhi salam na daraja. Na ndio maana tunasema ya kwamba Imamu Ali alayhi salam kwa sababu hii ya kwanza inatosha kuwa ni afdalu sahabati rasulillah, inatosha kuwa Imamu Ali ni sahaba bora kuliko masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hatujampata sahaba yoyote wa Mtume aliyeweza kufika katika daraja hili akasema ya kwamba sijawahi kumwabudu Mwenyezi Mungu ili aniingize peponi, isipokuwa ni Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo hatuna shaka ya kwamba Imamu Ali alayhi salam ni afdal sahabati rasulillah, ni sahaba bora kuliko masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sababu ya kwanza. Sheikh An-Nabai Al-Araki anatuelezea kwamba ni katika sababu zilizomweka Imamu Ali alayhi salam katika daraja la kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asababu thani, sababu ya pili iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam kutofautiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akawa ni sahaba bora, na akawa ni khairul bariya, na akawa ni kiumbe bora. Anasema Ash-Sheikh An-Nabai Al-Araki, lianna Aliyan huwa al-amanatu min Allah fi as-samaa, kwa sababu Imamu Ali alayhi salam ni amana, ni zawadi. Kwa maana nyingine tunasema ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuchagulia sisi wanadamu. Huwa al-amanatu min Allah Ta'ala. Imamu Ali alayhi salam, achana na kuwa ni ndugu yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutambue kwamba ni amana min Allah, ni zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbinguni. Hii ndiyo sababu ya pili iliyomtofautisha Imamu Ali alayhi salam na masahaba wengine, na akaonekana ni khairul bariya wa afdal sahaba, na akaonekana ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na dalili ya hilo kuwa Imamu Ali alayhi salam ni zawadi na ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema na anathibitisha anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, qala, Mtume athibitisha anasema, lamma khalaqa Allahu Adama, Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabiullahi Adam, wa nafakha fihi min ruhihi, na akampulizia roho Nabiullahi Adam, akampa roho Nabiullahi Adam. Iltafata Adamu yumnata arshi rabbi, Nabiullahi Adam alitizama arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha fi nuri khamsatan ashbah, ghafla Nabiullahi Adam aziona nuru tano.
Rukaan wa sujadan yabtaghuna fadla Allah, zikiwa katika hali ya kurukuu na zikiwa katika hali ya kusujudu, zatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullahi Adam akashangaa. Faqala Adam, Adam akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, hal khalaqta ahadan min tini qabli, umeshawahi kuumba kiumbe chochote kutoka katika udongo kabla yangu mimi? Mwenyezi Mungu anamjibu Nabiullahi Adam, anamwambia la ya Adam, hapana, wewe ni wa kwanza. Hakuna kiumbe chochote nilichowahi kukiumba katika udongo isipokuwa ni wewe Nabiullahi Adam. Hakuna. Nabiullahi Adam ashangaa, amuuliza Mwenyezi Mungu, faman haulai arahum fi hayati wa sura, ni wakina nani hawa ninawaona katika umbile langu mimi Nabiullahi Adam na sura yangu? Mbona ninawaona watu wanafanana na mimi ya Allah? Mwenyezi Mungu amjibu Nabiullahi Adam, qala haulai khamsatun min uldika, hawa ni viumbe vitano vyatoka katika mgongo wako ewe Adam. Laulahum ya Adam, lau sio kama hawa watano ewe Adam, ma khalaqtuk, nisingeweza kukuumba ewe Adam. Haulai khamsatun, hawa viumbe vitano, shaqaqtu lahum khamsata asma'i, nimewapa majina yangu matano hawa. Fa anal mahmudu fahadha Muhammad, mimi ni Mahmud, mimi ni mwingi wa kuhimidiwa, na huyu nikampa jina la Muhammad. Wa anal ali, mimi ndiye wa juu, hakuna wa juu isipokuwa ni mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha Aliyu, na huyu nikampa jina la Ali. Wa anal fatir, mimi ni muumbaji. Wa hadhihi Fatima, na huyu nikampa jina la Fatima. Wa anal ihsan, mimi ndiye mwingi wa ihsan. Wa hadha al-Hasan, na huyu nikampa jina la Hasan. Wa anal muhsin, mimi ndiye muhsin. Wa hadha al-Husaini, na huyu nikampa jina la Husaini. I'lam ya Adam, tambua ewe Adam, alaitu bi'izzati, ninaapa kwa utukufu wangu, ninaapa kwa utukufu wangu, annahu, ya kwamba la yaatini ahadun, asinijie yoyote siku ya Kiyama, bimithqali dharratin min khardalin min bughdhi ahadihim, asinijie yoyote siku ya Kiyama akiwa ana chembe ya chuki juu ya hawa watu, illa adkhaltuhu nar, isipokuwa nitamuingiza motoni, wala ubali, na wala sitotizama sura ya mtu, na wala sitojali. Ikithibiti miongoni mwa wanadamu wanawachukia hawa watu watano, adkhaltuhu fi nar, nitamuingiza motoni, wala ubali, na wala sitoweza kuangalia sura yake. Haulai sofwati, hawa ni vipenzi vyangu, hawa ni amana yangu hawa. Min khalqi, hawa nimewateua kutoka katika viumbe vyangu nikawachagua hawa, ni amana hawa. Bihim umjihim, kupitia hawa nitawaingiza watu waingie katika pepo. Wa bihim uhlik, na kupitia hawa nitawaangamiza watu na nitawachoma katika moto. Fa idha kana laka hajatan, ewe Adam, utakapokuwa na shida wataka kuniomba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiniombe moja kwa moja, usipitie kwangu moja kwa moja, maombi yako yatakuwa na uzito. Fabihaulai tawassal, pitia kwa Ali, pitia kwa Mtume Muhammad, pitia kwa Fatima, pitia kwa Hassan, pitia kwa Husaini, shida yako itaweza kujibiwa kwa haraka. Kwa hiyo sababu ya pili iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khairul bariya, kuwa ni kiumbe bora na kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lianna aliyan huwa al-amanatu min Allah ta'ala, kwa sababu Ali ni zawadi aliyoweza kutupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, hakika sisi tulitoa amana kuzipa mbingu na ardhi na majabali, fa abaina an yahmilnaha, zikaikataa kupokea amana hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatufasiria almuradu min al-amana, makusudio ya amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizipa mbingu na ardhi na majabali zikakataa, hiya wilayatun Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, ni kumtawalisha Ali. Mbingu zilikataa kumbeba Ali ibn Abi Talib, mbingu zilikataa kuipokea amana ya Ali kama zawadi kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni amana nzito. Wahamalaha al-insan, lakini mwanadamu alipopewa amana hiyo akaipokea. Innahu kana dhaluman jahula, lakini baadhi ya wanadamu watashindwa kuitunza amana hiyo, wataingia katika grupu la watu wajinga na watu ambao wenye kujidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo sababu ya pili iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam atafautiane na masahaba wengine na awe ni sahaba bora na awe ni khairul bariya, kwa sababu Ali ibn Abi Talib huwa al-amanatu min Allah, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asababu athalith, sababu ya tatu, Asheikh An-Nabai al-Araki anatuelezea miongoni mwa sababu zilizomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khairul bariya, kuwa ni kiumbe bora kuliko viumbe vyake vyote vya Mwenyezi Mungu baada ya mtume, na kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashekh anatwambia wama akhlaqu aliyun illa huwa akhlaqu ibnu ammi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kutofautiana kitabia na mtume kilichomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni sahaba bora, kwa sababu tabia alizokuwa nazo Imamu Ali alayhi salam hazitofautiani na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na haya ni maneno ya Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam, anasema akhlaqu Ali wama akhlaqu aliyun illa huwa akhlaqu Muhammad, hazikuwa tabia za Imamu Ali alayhi salam isipokuwa zilikuwa ndizo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hii ndiyo sababu ya tatu iliyoweza kumtofautisha Imamu Ali alayhi salam atofautiana na masahaba na kuonekana Imamu Ali alayhi salam ni afdal sahaba, kuwa ni sahaba bora wa khairul bariya, na kuwa ni kiumbe bora kuliko viumbe vyake vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu akhlaqu Ali, tabia za Mtume ndizo tabia za Imamu Ali alayhi salam. Wa kullu wahidin, anaendelea kusema wa kullu wahidin min a'immati ahli albayt alayhim salam, na kila maimamu wanaofuatia baada ya Imamu Ali alayhi salam, ala khulqi jaddihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanakuwa katika sera, wanakuwa katika tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawatofautiani kitabia. Na Mwenyezi Mungu asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tabia za mtume ni wahai, sera za mtume ni wahai. Ikiwa kwamba Mtume Muhammad anatembea kwa mujibu wa wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia wahi ule unawaathiri na maimamu. Kwa hiyo sababu ya tatu Iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni afdal sahaba, kuwa ni sahaba bora, kwa sababu Ali hatofautiani kitabia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndiyo maana Sheikh Muhammad Jawad Mughniya anasema lam ta'rifi dunya rajulan jamaa al-fadail wa makarim al-akhlaqi ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kal-Imam Ali alayhi salam. Dunia haijampata mtu, lam taarifi dunia, mpaka sasa dunia haijamuona mtu ambaye aliyekuwa na tabia njema, ambaye aliyebeba mambo matukufu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kal Imam Ali alayhi salam, kama vile Imamu Ali alayhi salam. Mpaka sasa dunia haijampata mtu kama Ali. Sabaqa al-awwalina wa a'jaza al-akharin. Imamu Ali alayhi salam aliwashinda masahaba wa kwanza na mpaka sasa hajapatikana mtu ambaye anayeweza kukava nafasi ya Imamu Ali alayhi salam. Sheikh Al-Azhari, doktor katika Hauza ya Azhar, chuo kikuu cha Misri Cairo, yakulu, anasema na kueleza kwamba Imamu Ali alayhi salam ni afdalu sahaba, ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni khairul bariya, na ni sahaba pekee ambaye iliyothibiti ya kwamba ni khairul bariya, ni kiumbe bora kuliko viumbe vyake vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-Daktari Muhammad anasema ya kwamba in lam yakun aliyan nabiyan falaqad kana khulquhu nabawiyya, hata kama Imamu Ali alayhi salam hakuwa ni mtume, falaqad kana khulquhu nabawiyya, lakini tabia zake zilikuwa ni za kiutume. Hata kama Imamu Ali alayhi salam hakuwa ni mtume, lakini tabia alizokuwa nazo Imamu Ali alayhi salam zilikuwa ni tabia za kiutume. Kwa hiyo hakuna shaka ya kwamba kwa sababu hii ya tatu kuwa Imamu Ali alayhi salam ni afdal sahaba, ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ni khairul bariya, na ni kiumbe bora kuliko viumbe vyake wote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia angalia sahaba ambaye aliyeweza kulelewa na Imamu Ali alayhi salam, na hapa ndipo utapojua ya kwamba Imamu Ali alayhi salam anastahiki kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad, na anastahiki kuwa ni khairul bariya. Tizama sahaba ambaye aliyepitia katika malezi ya Imamu Ali alayhi salam ambaye ni Malikul Ashtar. Malikul Ashtar ni sahaba ambaye aliyolelewa na Imamu Ali alayhi salam. Tizama tabia alizoweza kuwa nazo na kudhihirishia umma wa Kiislamu kwamba huyu Malikul Ashtar ni sampuli, ni sahaba ambaye ametoka katika madrasa ya Imamu Ali alayhi salam. Siku moja Malikul Ashtar alikuwa akipita mitaani akitembea, mtu mmoja akampiga mawe Malikul Ashtar na akamtukana Malikul Ashtar. Malikul Ashtar kwa kuwa amelelewa katika madrasa ya Imamu Ali alayhi salam, amelelewa katika malezi ya Imamu Ali alayhi salam, wala hakumjibu chochote. Malikul Ashtar alionekana anakwenda msikitini. Alionekana Malikul Ashtar akienda msikitini. Yule mtu aliyempiga mawe Malikul Ashtar akaambiwa, unamjua yule ambaye uliomtukana? Unamjua yule ambaye uliompiga jiwe? Yule mtu akasema, la aarifu, usimjui. Akaambiwa, fadhaka sahaba Ali ibn Abi Talib, Yule ni Malikul Ashtar na ni sahaba wa Ali ibn Abi Talib na amelelewa katika madrasa ya Imamu Ali alayhi salam. Yule mtu alipofahamu kwamba Malikul Ashtar yule ni Malikul Ashtar, moja kwa moja akamfata. Alipomfata Malikul Ashtar akamkuta Malikul Ashtar yupo msikitini. Yule sahaba akawa anamkumbatia Malikul Ashtar. Malikul Ashtar alikuwa anaswali rakaa mbili, rak'atayn, akiswali rakaa za sunna msikitini, akawa anamkumbatia na anamwomba samahani. Malikul Ashtar alipomaliza swala akamwambia, mimi nimekusamehe, nimekusamehe kabisa. Walidhalika jitu fi hadha almasjid, na ndiyo sababu iliyonifanya mimi nije msikitini. Jitu fi hadha almasjid, nimekuja hapa msikitini liastaghfira laka, ili nikuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu akusamehe kwa kosa lako ulioweza kunifanyia. Kwa hiyo huyu ni sahaba ambaye amelelewa na Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo sababu ya tatu iliyomfanya Imamu Ali alayhi salam atofautiana na masahaba wengine na awe ni sahaba bora kuliko masahaba wake wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ma akhlaqu Ali illa huwa akhlaqu Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ni kwa sababu tabia za Ali hazitofautiani na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah tutakomea hapa, tutakuja katika kipindi cha pili kuelezea sababu zingine ambazo zinazomuonyesha Imamu Ali alayhi salam kuwa ni sahaba bora kuliko masahaba wengine, na pia Imamu Ali ni khairul bariya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi atayibin atahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي.